La kwanza kabisa mimi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Manyoni ikiongozwa na mwenyekiti wake na kamati ya utekelezaji kwa kufanya kazi kubwa na nzuri, kwa sababu katika wilaya ambazo zilikuwa zinatumiza vichwa katika mkoa wa Singida zibaki wilaya mbili, wilaya ya Manyoni na wilaya ya Mkalama. Lakini jana nimetoka Mkalama nikalala na usingizi. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Manyoni, lakini pia niwashukuru kwa ujenzi mzuri wa kiwango. Kwa kweli tuseme ukweli, ujenzi ni mzuri, msingi ni mzuri, na nimetoka kuongea mle ndani kwamba ukiweka msingi wako vibaya basi ndivyo nyumba yako itakavyokuwa iko vibaya. Lakini mimi niseme kutoka moyoni nikiwa kama mwenyekiti wa wazazi wa mkoa ninayesimamia hizi nyumba, nyumba ni nzuri, ni ya kiwango, kwanza imenyoka. Imenyoka, lakini pili na ni kubwa nadhani mkoa mzima, nyumba zote za mkoa mzima ni kubwa, nyumba zote. Cha msingi mimi niwaombee tu muimalize. Muimalize kwa sababu ukubwa hii nyumba bwana ndio kubwa gharama. Nina imani hata gharama zake ni tofauti na nyumba zingine ambazo tunazo. Sisi kama viongozi wa wazazi tuendelee kumsemea Mheshimiwa Rais kila tunapopita kwa yale mazuri ambayo ameyafanya kwa utekelezaji wa miradi, fedha nyingi alizozileta hasa kwenye sekta yetu ya elimu, kwenye sekta yetu ya afya, kwenye mazingira, miundombinu. Mheshimiwa Rais ameleta hela nyingi sana za kutosha katika wilaya yetu ya Manyoni. Lakini tuendelee kuambia wananchi ili waendelee kuunga mkono serikali iliyoko madarakani, maana ndio serikali ambayo inatekeleza miradi yote, na tuendelee kuwasisitiza wananchi pia waendelee kumuunga Samia katika uteuzi wake huu alioupata kuwa mgombea wa urais mwaka 2025. Na sisi sasa kama wazazi, ikifika muda ule wa kwenda kuchukua na kuweka, tuhakikishe tunasimamia na tunapambana kwa nguvu zote ili kupata kura za kishindo za Mheshimiwa Rais muda utakapofika.